Hii ni Duniani Leo kutoka Idhaa ya Kiswahili ya Sauti ya Amerika, Washington DC. Mahakama ya Kenya yaamuru serikali kuwasaka watu 239 waliokuwa katika ndege iliyoingia kutoka China na kuwaweka karantini. Nchini Tanzania, hisia mseto za zuka baada ya waziri wa zamani wa mambo ya nje Bernard Membe kutimuliwa chama tawala CCM. Karibu. Hivyo ni vidokezo tu vya habari zetu siku ya leo. Hii ni Duniani Leo kutoka VOA Swahili hapa Washington DC. Naitwa Mary Mgawe. Natumaini siku yako imekwenda vizuri. Kaa tayari kupata habari zenye uhakika kutoka pembe yote ulimwenguni. Mahakama Kuu ya Kenya leo imeamuru ndege zote kutoka China zizuiliwe kwa muda kuingia nchini humo kutokana na kuendelea kwa tishio la mlipuko wa virusi vya korona. Chama cha wanasheria nchini Kenya kiliwasilisha malalamiko ya kisheria kutaka hatua madhubuti zichukuliwe ili kuzuia hatari ya maambukizi ya virusi vya korona nchini Kenya. Jaji James Makau amesema katika maamuzi yake kwamba hakuna hatua madhubuti ambazo zimechukuliwa, huenda Wakenya wakajikuta katika hatari ya kuambukizwa na maambukizi ya korona. Na pia ameamuru serikali kuwatafuta abiria 239 waliokuwa ndani ya ndege ya China Southern ili waweze kuwekwa kwenye karantini katika kituo maalum cha kijeshi, wakiangaliwa afya zao kubaini kuwa hawana maambukizi ya korona. Katika hatua ya kuweka mikakati ya kukabiliana na mlipuko wa virusi vya korona, Rais Uhuru Kenyatta ameunda timu ya dharura ambayo itashughulikia njia mwafaka ya kuzuia kudhibiti maambukizi ya virusi hivyo vya korona. Wakati huo China nayo imetangaza kusimamisha kwa muda safari za ndege kwenda nchini Kenya mpaka siku za usoni baada ya kudhibiti kabisa mlipuko huo wa korona. Aliyekuwa waziri wa mambo ya nje wa Tanzania Bernard Membe amefukuzwa wanachama wa Chama cha Mapinduzi CCM ambacho kinatawala nchini humo kwa kile kilichoelezwa kuwa ni makosa ya kimaadili ndani ya chama hicho, kwa mujibu wa taarifa iliyotolewa na katibu wa uenezi wa CCM Humphrey Polepole. Kamati kuu iliyoketi chini ya mwenyekiti wa taifa Rais John Magufuli imeazimia kwa kauli moja kumfukuza wanachama Bernard Membe baada ya kupokea na kujadili taarifa kutoka kamati ndogo ya nidhamu na maadili inayoongozwa na makamu mwenyekiti wa chama hicho Philip Mangula. Mwaka 2014 Membe alikuwa miongoni mwa makada sita wa CCM waliofungiwa kwa kipindi cha miezi 12 kutojihusisha na siasa katika chama hicho baada ya kubainika kufanya makosa ya kimaadili kutokana na kuanza mapema kampeni za urais kuelekea uchaguzi mkuu wa mwaka 2015. Tangu wakati huo huo, Membe amekuwa akionyesha misimamo tofauti tofauti na serikali ya chama chake katika masuala mbalimbali ya kitaifa na kimataifa, hali ambayo wachambuzi wa masuala ya siasa wanaeleza yamechangia pakubwa kufutwa kwake wanachama. Aidha, CCM imempa karipio aliyekuwa katibu mkuu wa chama hicho Abdulrahman Kinana kwa makosa ya kimaadili na kwamba atakuwa katika uangalizi wa miezi 12, huku katibu mkuu mstaafu mwingine Yusuf Makamba akisamehewa na kamati hiyo. Tukitoka Tanzania tuelekee DRC ambapo serikali ya Jamhuri ya Kongo na kundi moja la waasi FRPI katika mkoa wa Ituri wamefikia makubaliano ya kusitisha mapigano. Makubaliano haya yana lengo la kutafuta amani katika mkoa ambao kwa zaidi ya miaka 20 umekuwa ukishuhudia ghasia na mauaji ya kikabila. Sherehe za kutia saini makubaliano zimefanyika katika kijiji cha Geti, kilomita 60 kutoka mji wa Bunia, mji mkuu wa mkoa wa Ituri, na kuhudhuriwa na wananchi wa mji huo wakiwa na matumaini hatimaye amani itapatikana. Katika mkataba huo, waasi wanaomba kundi lao la FRPI kuwa chama cha kisiasa na makamanda wao kupewa msamaha na serikali na baadhi ya wapiganaji wake kuingizwa katika jeshi. Wakati huo aliyekuwa kamanda wa ujasusi wa serikali ya Kongo, Jenerali Delphin Kayembe amefariki hii leo nyumbani kwake mjini Kinshasa. Sababu za kifo hazijatolewa. Jenerali huyo alisimamishwa kazi siku mbili zilizopita na Rais Felix Tshisekedi.
Kwa mara ya kwanza Kenya imeruhusu ziara isiyo rasmi ya mjumbe wa Umoja wa Mataifa kuchunguza taarifa ya mauaji holela yanayotekelezwa na polisi. Agnes Callamard, mtaalamu wa masuala ya haki za binadamu kutoka Ufaransa, alikutana na jamaa na waathiriwa wa mauaji yanayodaiwa kufanywa na polisi kwenye mitaa ya mabanda mjini Nairobi, ambako kumeripotiwa mamia ya visa vya mauaji, hali ambayo imewacha jamaa na marafiki wa waathiriwa wakijihisi kutotendewa haki. Mwenzangu Sunday Shomari anasimulia ripoti ya mwandishi Rael Mbor akiwa mjini Nairobi.
Efa Kwendo mwenye umri wa miaka 60 alipoteza watoto wake wawili kati ya wanane mnamo mwaka 2018, miezi michache tu ikipishana, wakati polisi ikiwa mchana kweupe walipowapiga risasi na kuwaua. Anakiri wanawe walijiingiza kwenye makosa, lakini anasema haikuwa kitu ambacho kingeweza kupelekea matumizi ya nguvu kubwa.
Robert hajawahi shikwa aende kusimama kotini, hajawahi fungwa.
Robert had never been arrested or taken to jail. No one ever called to tell me he had been arrested or taken someone's car.
Naona hiyo ndio kitu kilikuwa kinanishangaza.
All I know is my son had a temper. If you wronged him, he would beat you up.
Ama niitwe ati amechukua ama gari ya mtu ama amefanya nini, labda hizi saa ingine simu ya mtu ampatie apoteze ama nini na nini hivyo.
Even my second son, there was nothing major he had done, except maybe getting into little fights here and there.
Ile kitu nilikuwa najua mtoto wangu alikuwa na tempa, ukimkosea anakuchapa hapo hapo na anakuambia ulinikosea na iko hivi na hivi, na anakuchapa hapo. Ni kweli.
Vifo hivyo ni viwili tu kati ya mamia ya visa vya mauaji ya polisi ambavyo mashirika ya haki za binadamu nchini Kenya yameandika. Mwezi huu ushirikiano wa mashirika ya haki za binadamu nchini humo yaliripoti polisi mwaka jana pekee waliua watu wapatao 107, wengi wao wakiwa vijana, wanaume masikini katika makazi duni waliopigwa risasi na kuuawa kwa kushukiwa tu mambo mbalimbali. Rine Ngamau ni mjumbe kwenye bodi ya Amnesty International nchini Kenya.
When we stop recognizing
Tunapoacha kutambua vifo hivi, mauaji haya yanayokiuka sheria, tunaposema kwamba hakuna kitachobadilika na kwa hivyo hatutayaandika, tunakubaliana na mauaji haya.
Vikundi vya haki vinashutumu taasisi isiyofungamana na upande wowote ya usimamizi wa matumizi ya mamlaka nchini Kenya, IPOA, kwa kutofanya vya kutosha kuzuia mauaji hayo. IPOA inasema kesi 142 kutoka mwaka jana bado zinafanyiwa uchunguzi, lakini zinakiri maafisa 6 tu wa polisi ambao kesi zao zimepelekwa kwa mwendesha mashtaka wa umma ambaye anasema mashahidi wachache tu ambao wako tayari kujitokeza. Nurdin Haji ni mkurugenzi wa mashtaka ya umma nchini Kenya.
We have community outreach and we are reaching out to a lot of these communities who have been affected by this problem and trying to sensitize them and trying to ask them to be more bold in terms of giving us evidence.
Tunafikia jamii hizi nyingi ambazo zimeathiriwa na shida hii na kujaribu kuzifanya ziamke, tukijaribu kuwahimiza kuwa na ujasiri zaidi katika suala la kutupatia ushahidi.
We are trying to make them understand their rights.
Tunajaribu kuwafanya waelewe haki zao, kujua namna ya kuidai na jinsi wanaweza kufanya hivyo.
Kenya mwezi huu kwa mara ya kwanza iliruhusu ziara isiyo rasmi ya mjumbe wa Umoja Mataifa Agnes Callamard kupata muktasari wa taarifa juu ya mauaji yasiyofuata sheria au ya kiholela. Alikutana na jamaa za waathiriwa wa mashambulizi ya polisi kule Nairobi na Mombasa, na alitoa wito kwa viongozi wa Kenya kufanya zaidi.
Baada ya haya mauaji hakuna uchunguzi, hakuna mashtaka na hakuna haki. Hayo ni mauaji ya pili, na hayo ni mauaji ya jamii yetu. Kutofunguliwa mashtaka kunaua jamii yetu.
Wanatarajia kwamba ziara hiyo ya mjumbe wa Umoja Mataifa itasaidia kuinua magurudumu ya haki. Wakati huo huo, wanaharakati wa Kenya wanasema wataendelea kuorodhesha na kuchapisha mauaji ya polisi hadi pale watakapoacha kufanya hivyo.
Mzozo wa kisiasa umeongezeka Guinea Bissau baada ya kiongozi wa upinzani Umaru Sissoco Embalo kujiapisha kama rais mpya wa nchi hiyo. Embalo mwenye umri wa miaka 47, jenerali wa zamani wa jeshi, alijiapisha Alhamisi licha ya mahakama kuu kutoa uamuzi wa kutaka ukaguzi wa kina kufanyika kuhusu matokeo ya uchaguzi huo. Mvutano hivi sasa umejitokeza kati ya mahakama kuu na tume ya uchaguzi baada ya kushindwa kutanzua mgogoro huo. Usalama umeimarishwa Kenya baada ya ubalozi wa Marekani nchini humo kutoa tahadhari ya uwezekano wa kutokea shambulizi la kigaidi kwenye hoteli moja maarufu jijini Nairobi wakati wowote.
Japo tahadhari hiyo haijataja hoteli inayolengwa na magaidi, ubalozi wa Marekani nchini humo umesema magaidi wanapanga kushambulia hoteli inayotumiwa sana na watalii pamoja na wafanyabiashara walio safarini. Onyo hilo limetolewa mwaka mmoja baada ya shambulizi la Januari mwaka 2019 lililotekelezwa na wapiganaji wa kundi la Al-Shabaab dhidi ya hoteli ya Dusit. Watu 21 waliuawa kwenye shambulizi hilo. Mkuu wa polisi wa Kenya amesema usalama umeimarishwa kote jijini Nairobi na kwenye mipaka ya Kenya, akiwataka raia kuwa makini zaidi. Zaidi ya wanajeshi 300 wa Thailand na Marekani wanaendelea na mazoezi ya kijeshi ya awamu ya 39 ya Cobra Gold kwenye ufukwe wa bahari nchini Thailand yaliyoanza Jumanne wiki hii. Wanajeshi hao wamefanya mazoezi ya kuingia sehemu hiyo wakitumia magari ya kijeshi yanayosafiri katika nchi kavu na majini katika ufukwe huo wa Satip, mkoa wa Chonburi. Jeshi la Korea Kusini ambalo limekuwa likishiriki mazoezi yaliyopita halikushiriki mazoezi ya leo Ijumaa kutokana na mlipuko wa virusi vya korona nchini humo. Rais wa Russia Vladimir Putin na kiongozi wa Uturuki Recep Tayyip Erdogan wamejadiliana jinsi ya kutekeleza mikataba ya kurejesha utulivu katika jimbo la Idlib kaskazini mwa Syria baada ya wanajeshi 33 wa Uturuki kuuawa kufuatia shambulizi lililofanywa na Syria. Lavrov ameambia waandishi wa habari kwamba mazungumzo kati ya Erdogan na Putin kwa njia ya simu yameangazia namna ya kufanya kila liwezalo kutekeleza makubaliano ya Idlib. Lavrov amesema kwamba Russia ipo tayari kusaidia kuboresha usalama wa wanajeshi wa Uturuki Idlib. Russia imeeleza kuhuzunishwa kwa vifo hivyo na kuongezea kwamba janga kama hilo lingeweza kuepukika iwapo Uturuki ingetoa taarifa sahihi kuhusu sehemu walipo wanajeshi wake. Na maafisa wa Umoja wa Mataifa wametoa wito wa msaada wa kimataifa kuwasaidia wakulima ambao wameathirika na uvamizi wa nzige. Umoja wa Mataifa umeonya kwamba uvamizi wa nzige katika mataifa ya Afrika Mashariki unaendelea kuongezeka na kutishia uharibifu mkubwa wa chakula shambani. Msemaji wa umoja huo Stephane Dujarric amesema nzige wanaendelea kuvamia Ethiopia, Kenya, Somalia, Sudan Kusini, Eritrea, Djibouti, Tanzania, Uganda na Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Ameonya kwamba hali inaweza kuwa mbaya zaidi wakati wa msimu wa upanzi.
Mabara matatu yameripoti kesi ya kwanza za virusi vya korona leo Ijumaa, wakati dunia ikijitayarisha kwa mlipuko huo na wawekezaji wakilenga zaidi katika masuala ya uchumi, hasa ikitarajiwa kuwepo kwa kipindi cha kudorora kwa uchumi ulimwenguni. China bara ambako virusi vilianzia mwishoni mwa mwaka jana imeripoti kesi mpya 327 ikiwa ni kiwango cha chini tangu Januari 23 na hivyo kufikisha zaidi ya kesi 78,800 na vifo 2,800. Nchi nne zaidi zimeripoti kesi za kwanza na hivyo kufikisha idadi ya nchi na maeneo nje ya China yaliyokumbwa na maambukizi kufikia 55 huku kukiwa na zaidi ya kesi 4200 na vifo 70. Nchi mbali ya China hivi sasa zina kiasi cha robo ya maambukizi mapya. Mwanamume mmoja raia wa Italy ambaye aliwasili nchini Nigeria wiki hii amethibitishwa kuwa ni kesi ya kwanza ya korona katika taifa hilo la Afrika lenye idadi kubwa ya watu. Mtu mwingine ambaye alirejea kwa ndege kutoka Iran amekuwa mtu wa kwanza nchini New Zealand kukutwa na virusi vya korona. Huko Ulaya Mashariki, Belarus na Lithuania zimeripoti kesi zao za kwanza za korona. Polisi nchini India imewakamata watu 514 kwa ghasia mbaya kati ya Waislamu na Wahindu ambazo zilizozuka katika mji mkuu, serikali imesema. Hata hivyo, serikali imekosolewa vikali na jumuiya ya kimataifa kwa kushindwa kuwalinda Waislamu walio wachache nchini humo. Polisi wamesema idadi ya vifo imefikia 35, lakini vyombo vya habari vya ndani vinaripoti kuwa idadi ya vifo ni zaidi ya 40 kufuatia ghasia hizo zilizozuka kaskazini mashariki mwa mji wa Delhi Jumapili. Polisi bado wanafanya upekuzi katika maeneo mbalimbali ikiwemo kwenye nyumba za watu zilizochomwa moto. Maafisa zaidi wa usalama wamepelekwa katika misikiti kwa ajili ya kutoa ulinzi hasa wakati wa sala ya Ijumaa hivi leo. Ghasia zilizuka dhidi ya sheria yenye utata ya uraia ambayo chama cha Waziri Mkuu Narendra Modi kilitangaza Desemba mwaka jana, ikitoa mwanya kwa makundi sita ya watu wa dini mbalimbali kutoka nchi jirani kupata uraia, lakini sio Waislamu.
Naam, unaendelea kuangalia Duniani Leo kutoka idhaa ya Kiswahili ya Sauti ya Amerika hapa Washington DC. Kama tulivyokudokeza, basi kesi za virusi vya korona ndio zimegonga vichwa vya habari katika maeneo mbalimbali duniani. Baada ya muda mfupi tutarejea, na usisahau sehemu ya pili tutakuwa na michezo. Barabara kabisa, matangazo ya Duniani Leo yanakujia kutoka jiji kuu la Marekani, Washington DC. Wapiga kura wa Guinea Conakry wanajitayarisha kwa kura ya maoni juu ya katiba mpya siku ya Jumapili baada ya miezi kadhaa ya maandamano yaliyotokana na tuhuma kwamba Rais Alpha Conde anatumia ujanja wa katiba mpya kuendelea kubaki madarakani. Serikali inadai kwamba mswada wa katiba utabadilisha sheria muhimu za nchi zikiwa ni pamoja na kufafanua usawa wa jinsia, kupiga marufuku ukeketaji na ndoa za utotoni. Hata hivyo, wakosoaji wanahofia kwamba lengo ni kubadili mihula ya kubaki madarakani kwa rais ili kumruhusu Conde mwenye umri wa miaka 81 kugombania muhula wa tatu katika uchaguzi wa baadaye mwaka huu. Wagine wamekuwa wakiandamana kwa wingi tangu katikati ya Oktoba na kusababisha ghasia zilizopelekea vifo vya watu 30. Kuna wasiwasi mkubwa wa kuzuka ghasia siku ya Jumapili wakati wa kura hiyo ya maoni kutokana na kufanyika kwa uchaguzi wa bunge siku hiyo hiyo. Kadino Chipanga aliamua miaka 20 iliyopita kujiingiza katika biashara ambayo kwa kawaida hufanywa na wanaume nchini Msumbiji. Kinyozi mwanamke anatafuta wateja wa kike. Pia ameamua kulenga zaidi katika usokotaji wa nywele, mtindo ambao haukubaliki katika jamii za Kiafrika. Anamiliki Karapina, biashara ndogo ambayo inajumuisha saluni tatu mjini Maputo ikiwa na bidhaa mbalimbali za nywele. Tusikie taarifa hii inayosimuliwa hapa na Adija Riami.
Kadino Chipanga aliamua miaka 20 iliyopita kujiingiza katika biashara ambayo kwa kawaida haifanywi na wanaume nchini Msumbiji. Kinyozi mwanamume anatafuta wateja wa kike. Pia ameamua kulenga zaidi katika usokotaji nywele, mtindo ambao haukubaliki katika jamii za Kiafrika. Chipanga ambaye hivi sasa na miaka 38 hajutii kazi yake hiyo. Anamiliki Karafina, biashara ndogo ambayo inajumuisha saluni tatu mjini Maputo na bidhaa mbalimbali za nywele.
E pronto, a ideia é criar um salão virado para o tratamento do cabelo natural numa altura em que não havia muito este cuidado para o cabelo natural.
Wazo ilikuwa ni kufungua saluni ambayo italenga kuwahudumia wenye nywele za asili wakati huu ambapo si wengi wanajali. Watu walikuwa wanatumia kemikali nyingi na nywele bandia. Hata hivyo, sisi tuko katika awamu ambako watu wanatumia nywele bandia kutoka sehemu nyingine, lakini sio Afrika.
Havia sempre uma tendência das pessoas usarem mais químicos no cabelo.
Chipanga anatengeneza bidhaa zake za nywele ikiwemo shampoo na kutumia mmea unaojulikana kama helelo au Devil's Thorn ambao ulitumiwa na mama yake na bibi yake. Mtaalamu wa nywele Chipanga ambaye anajulikana sana pia anatumia alizeti na nazi katika utengenezaji wa bidhaa zake.
O produto é usado por nós e por mais pessoas, né?
Bidhaa zinatumiwa katika saluni na watu wengi sana.
O produto é fabricado em Inhambane e temos cá
Bidhaa hizi zinatengenezwa Inhambane na hapa Maputo tuna watu wa kuzisambaza ambao wanaitwa Mozambique Trade.
um distribuidor que é a Moçambique Trade.
Tuna bidhaa ambazo zipo pia katika majimbo na polepole tunazisambaza katika soko la kimataifa kupitia watu ambao wanafika Msumbiji na baada ya kuzitumia wanazipeleka kwingine.
Então, a partir daí, o produto já começa a ser espalhado pelo mercado, pelo super.
Ingawaje Chipanga sio Rastafarian, usokotaji nywele barani Afrika mara nyingi unahusishwa na Urastafarian na jamii nyingi polepole zimeanza kukumbatia utamaduni huu.
Katika baadhi ya nchi watoto wa Rastafarian wamekuwa wakinyimwa fursa ya kupatiwa elimu kwa sababu ya nywele zao.
Kwa mfano, nilianza mtindo huu wa nywele kwa sababu saluni ya Carafina iko katika ujirani wangu. Nadhani maeneo mengine ya ujirani pia yalitaka kuwa na saluni za aina hii. Kwa hiyo akiendelea kufungua saluni katika sehemu nyingine itakuwa vizuri zaidi.
Saluni zimewatia hamasa watu ambao walikuwa wakitumia kemikali kulainisha nywele zao na hivi sasa wameamua kuwa na nywele za kusokota. Khadija Riami, VOA, Washington.
Hii ni VOA Mitaani. Jina langu ni Collins Liberty Adede. Taifa la Uchina linapoendelea kupambana na kirusi corona, serikali ya Kenya imefungua na kuruhusu safari za moja kwa moja za ndege kutoka taifa hilo la mashariki ya mbali hadi taifa la Kenya. Swala hili limeibua mjadala mkubwa miongoni mwa Wakenya vijijini na hata katika mitandao ya kijamii. Hawa ni waliozungumza na VOA.
Mimi naunga mkono serikali kuweza kuruhusu ndege ile ya China kuingia humu nchini, kwa sababu unakuta kuwa Waswahili wanasema akufai kwa dhiki ndiye rafiki, na serikali ya China imetufanyia mengi sisi kama taifa la Kenya. Imeweza kutujengea SGR, imetuletea mambo mengi katika taifa hili. Kwa hivyo haiwezi kuwa sisi tuwafanyie ubaguzi ama tuwastigmatize kwa sababu wameathirika na janga hili la corona. Kwa hivyo ni ile tukiwapatia ile support na kuonesha kuwa tumesimama nao kama ulimwengu mzima, hili kwa sababu ni janga la ulimwengu. Tusiangalie kama ati janga limeathiri China.
Mi sioni kama ni poa kwa sababu kwanza serikali yenyewe ina hiyo nini, ina hiyo ya kufight in case mmoja wetu apate coronavirus, serikali yenyewe itatusupport vipi?
Tukiangalia hapo nyuma tunakumbuka kwamba China imeweza kusaidia Kenya labda kuinua kiuchumi. Kumbuka kwamba tunategemea China kwa sasa kwa mambo na labda ile loans naona kitu kama hiyo. Kwa hivyo serikali iliweza kufikiria ndiposa ikaamua kwamba iwapo wataifunga ndege kutoka China na kufikia humu nchini Kenya, basi tunasema kwamba economy backbone ya Kenya itaweza kupungua kabisa, na hivyo basi wananchi ama miundo msingi za Kenya zitaweza kupungua na zitazidi kudorora.
Hii inamaanisha kwamba serikali haitujali kama Wakenya kwa sababu kuwa ikiwa ndege hii imebebwa wa China na kuna wanafunzi wa Kenya ambao wako pale na sio wanafunzi ndio wameletwa, ni vipi waruhusu wa China na kuna wanafunzi? Hivyo basi kama ndege hii imeruhusiwa kutua nchini Kenya, hivyo tunamaanisha kwamba tuko tayari kupigana na virusi hivi vya corona ikiwa ni kweli vimeingia ama vimekuja na wananchi hawa kutoka nchini China.
Naam, karibu katika michezo, na mpaka sasa maswali ni mengi kuliko majibu kuelekea mchezo wa mahasimu katika ligi ya Uhispania La Liga baina ya Barcelona na Real Madrid maarufu kama El Clasico hapo siku ya Jumapili. Timu hizo zinaelekea katika mchezo muhimu kwa kila mmoja wao, ambapo Barcelona ikitaka kushindilia udhibiti wake wa ligi na Madrid ikitaka kurejea tena kileleni mwa ligi hiyo. Licha ya hayo, wachambuzi wa ligi hiyo wanasema timu zote hazijawa na kiwango cha uhakika kushinda mchezo huo. Barcelona imekuwa ikisuasua katika baadhi ya michezo yake ama kupata ushindi usio na uhakika, wakati Real Madrid nayo ikiwa katika hali ya kusuasua. Mchezo unafanyika kukiwa na baadhi ya watu muhimu wakionja homa ya mtanange huo kwa mara ya kwanza. Kocha wa Barcelona Quique Setien itakuwa ni mara yake ya kwanza kuonja El Clasico, huku nyota wa Real Madrid Eden Hazard akitazamiwa kukosa tena mchezo huo baada ya kuumia kifundo cha mguu. Nahodha wa zamani wa magwiji wa jiji la Madrid Fernando Hierro anasema kwa hali ya timu hizo kwa sasa chochote kile kinaweza kuwezekana kutokea katika dimba la Santiago Bernabeu katika siku ya Jumapili. Baada ya miaka 19 ya kucheza kama tennis katika mchezo huo kwa kulipwa, Maria Sharapova ameamua kusema kwa sasa basi, akiwa na umri wa miaka 32. Abdul Shakur Abud anaripoti kamili.
Sharapova anachukuliwa kama mmoja wa wachezaji mahiri kabisa katika kipindi chake. Ameshinda mara 5 mashindano makubwa ya tenis, akizidiwa tu na wadada ndugu Serena na Venus Williams. Akiwa amezaliwa nchini Russia mwaka 1987, umahiri wake ulianza kuonekana akiwa na umri mdogo wa miaka 7 tu, wakati Martina Navratilova alipomgundua katika mafunzo yake aliyokuwa anatoa ya tenis kwa watoto mjini Moscow, na baba yake kuhifadhi fedha za kutosha na kumpeleka katika chuo cha mafunzo cha tenis cha IMG jimboni Florida. Akiwa na urefu wa futi 6 inchi 2, umbo lake lilimwezesha kufanya vyema, kwani alipokuwa bado mdogo alifanikiwa kufika raundi ya 4 katika mashindano ya Wimbledon mwaka 2003. Mwaka mmoja baadaye, baada ya kumfunga Serena Williams, alifanikiwa kuwa bingwa wa mchezo huo. Ubingwa wake wa pili wa mashindano makubwa aliupata mwaka 2006 aliposhinda mashindano ya US Open. Kufikia hapo alipata mkataba wa karibu miaka 11 na kuwa mchezaji wa tenis anayelipwa zaidi kwa upande wa wanawake. Mwaka 2008 alishinda taji lake la tatu, wakati huu ikiwa ni mashindano ya Australian Open. Lakini kutokana na kuumia bega lake ilimchukua miaka 4 kuweza kurejesha makali yake na kushinda mashindano ya French Open mwaka 2012 na kufanya hivyo tena mwaka 2014. Lakini baada ya mafanikio haya yote aliishia kufikia fainali ya Australian Open mwaka 2015 na 2016 kabla ya kukutwa na hatia ya kutumia dawa zilizopigwa marufuku na kupewa adhabu ya kutocheza kwa miezi 24 na kupunguziwa mpaka miezi 15. Baada ya hapo hadhi yake ilishuka kabisa. Alijitahidi kurejea tena mwaka 2017 lakini hakuweza kurejesha makali kwa sababu ya bega lake kuendelea kumuuma. Ameamua kustahafu akiwa na ubingwa mara 36 ya WTA, akiwa na dola milioni 325 katika akaunti yake akizipata kutokana na kucheza tenis.
I can't control what people say, and I never have.
Shukran Maria Sharapova.
The only thing I can control.
Naam, shukrani Abdul Shakur Abud. Na tukielekea nchini Italia ni kwamba mtanange uliokuwa ukisubiriwa kwa hamu nchini humo baina ya klabu za Juventus na Inter Milan katika ligi ya nchini humo Serie A imeelezwa kwamba utapigwa bila mashabiki kuwepo uwanjani kuhofia virusi vya korona. Italia ni miongoni mwa mataifa ambayo juma hili yametangaza kuwa katika hali ya hatari ya uwezekano wa kusambaa kwa virusi hivyo baada ya kugundulika kuwepo maambukizi ya virusi hivyo, na wataalamu wa afya wanaona kuzuiwa katika mikusanyiko ni jambo bora la kukabiliana na virusi hivyo. Maafisa wa ligi ya Serie A walithibitisha kwamba mchezo huo baina ya mabingwa watetezi Juventus na vinara wa ligi hiyo utapigwa bila mashabiki wa timu hizo kuwepo uwanjani. Kumekuwepo na ripoti kwamba vilabu hivyo viliomba mchezo huo kuchezwa Jumatatu, lakini Serie A imethibitisha kwamba mchezo huo utakuwa ni miongoni mwa michezo itakayochezwa bila mashabiki uwanjani. Katika mchezo wa timu ya Inter Milan wa ligi ya Europa wa jana dhidi ya timu ya Bulgaria Ludogorets pia ulichezwa bila ya mashabiki, ikiwa ni juhudi za kuzuia uwezekano wa maambukizi ya virusi vya korona vinavyosumbua dunia kwa hivi sasa. Tukielekea katika habari za tenis ni kwamba leo hii mchezaji nguli kabisa wa Uhispania Rafael Nadal anakabiliana na mchezaji wa Kibulgaria Grigor Dimitrov katika nusu fainali ya Mexican Open. Nadal ambaye ni mchezaji pekee mwenye jina kubwa katika michuano hiyo aliyesalia kwa sasa, alikuwa na kibarua kigumu katika michezo iliyopita. Alifanikiwa kujipatia nafasi ya kucheza nusu fainali ya michuano ya Mexican Open jijini Acapulco, Mexico kwa kumfunga Mkorea Kusini Su Woo Kwon kwa seti 6-2 6-1. Kwa sasa atakabiliana na mchezaji atakayewekwa katika fungu la saba la michuano hiyo Grigor Dimitrov. Wamarekani wawili Taylor Fritz na John Isner nao watakutana uso kwa uso katika mchezo mwingine wa nusu fainali baadaye usiku wa leo. Mshindi katika mchezo wao atamsubiri mshindi kati ya Nadal na Dimitrov katika fainali ya Mexican Open. Basi kwa leo katika michezo ni hayo tu, na hivi sasa turejee kwako Mary Mgawe.
Sina mengi, naitwa Mary Mgawe. Tuonane tena baada ya mwezi mmoja. Usiulize naenda wapi, nitarejea. Usiku mwema.